إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha, ni kile kitendo cha kumcha kwake Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا هذه الأيام أيام أكل. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Mtume kasema haya ni masiku ya kupiga misosi. Haya ni masiku ya kupiga misosi kwa wingi.
Haya ni masiku ya kula kwa wingi, haya ni masiku ya kunywa kwa wingi, lakini pia haya ni masiku ya kumtaja kwa wingi Allah jalla fi ula. Fama hadhihi al-ayyam, ni yapi sasa haya masiku ambayo kwa maelekezo ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni masiku ya kupiga misosi? Yapi haya masiku? Wamadha qala anha alhabib, na yapi aliyoyasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na haya masiku? Amma al-ayyam, ama masiku yenyewe ndugu zangu, masiku ambayo Bwana Mtume ametuambia ni masiku ya kupiga misosi kwa wingi, ni masiku ya kula kwa wingi na kunywa kwa wingi na kumtaja Allah kwa wingi, ni masiku ya kufurahi kwa wingi. Ni yapi hayo masiku? Amma al-ayyam fahiya ayyamu tashriq. Haya masiku ndugu zangu yanaitwa ayyamu tashriq. Fama hiya ayyamu tashriq, ni yapi sasa haya masiku ya kupiga misosi kwa wingi, kula kwa wingi, kunywa kwa wingi, kumdhukuru Allah kwa wingi, na kufurahi kwa wingi, na kuvinjari kihalali kwa wingi? Yapi haya masiku? Hiya haya masiku sasa, alyaumu alhadi ashara wathani ashara wathalithu ashara min Dhilhijja. Masiku haya ni mwezi 11 wa mwezi huu wa Dhulhijja, ni tarehe 11 katika mwezi huu wa Dhulhijja, na tarehe 12 na tarehe 13, yani masiku matatu mbele baada ya siku ya Idi. Haya masiku yanaitwa ayamu tashriq. Walimadha sumiyat biayami tashriq? Kwa nini sasa yaitwe kwa majina ya ayamu tashriq? Nini maana ya ayamu tashriq? Ayamu tashriq maana yake masiku ya kuanika. Kipi kinachoanikwa na kwa nini haya masiku yaitwe ayamu tashriq? Tarehe 11, 12, 13 katika mfungo tatu au mwezi wa Dhulhijja. Wakasema wanawachuoni, sumiyat biayami tashriq, masiku haya yameitwa kwa jina la ayamu tashriq, yani masiku ya kuanika. Kipi kinachoanikwa? Lianna hujjaja baitillahi kanu yusharriquna fiha alluhum wa yanshuruna fiha fi shams lijafafiha walitajaffuf. Yameitwa kwa majina ya ayamu tashriq, yani masiku ya kuanika. Kipi kinachoanikwa? Kwa nini yaitwe kwa majina haya ya ayamu tashriq? Kwa sababu hapo nyuma, hapo zamani, mahujaji kwa kuwa walikuwa ni maelfu, mamia, maelfu, malaki na mamilioni, na kila mtu katika wao anapaswa kuchinja alhadiyu.
Zile nyama katika kujiongeza kwao, kwa kuwa hakukuwa na mafriji na mafriza, walikuwa wakianika nyama zao juani ili nyama zisipate kuharibika na zipate kukauka. Ndio maana ikaitwa masiku haya yakaitwa ayamu tashriq, yaani masiku ambayo mahujaji walikuwa wakianika nyama ya wanyama waliokuwa wakiwachinja katika ibada ya hija, walikuwa wakianika nyama zao. Zama hizi kuna kuanika tena? Jawabu hapana. Serikali ya Saudi Arabia inakusanya nyama zote zile na kuhifadhi katika mafriza makubwa kabisa, na baadaye unaona nyama zile zinatawanywa katika nchi mbalimbali, hasa zile nchi ambazo ni za kimaskini na kifukara. Hivyo basi masiku ya kupiga misosi kwa wingi, kula sana kwa wingi, pasina kufanya israf wala kuchupa mipaka wala kula kwa fujo wala kula kwa kuvimbiwa. Haya masiku yanaitwa ayamu tashriq, mwezi 11, 12, 13. Bali kama hili halikutoshi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema sasa ruhusa yake, sasa maneno yake, sasa wapi kasema ya kuwa haya ni masiku ya kupiga misosi kwa wingi? Pokea sasa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1141, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayamu tashriq, masiku ya ayamu tashriq, mwezi 11, 12, 13 katika Dhulhijja, ayamu aklin, ni masiku ya kupiga misosi kwa wingi. Ayamu aklin, ni masiku ya kula tu. Wa shurbin, na ni masiku ya kunywa tu, vinywaji vilivyoruhusiwa, vinywaji vilivyokuwa halali, vizuri vizuri, vitamu vitamu, pasina kuchupa mipaka. Kisha akasema wa dhikri lillah, na ni masiku ya kumtaja kwa wingi Allah. Masiku haya kwa mujibu wa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni masiku ya kupiga misosi kwa wingi, misosi ya halali baba, na ni masiku ya kupiga vinywaji kwa wingi, vinywaji vya halali baba, na ni masiku ya kumtaja, kumdhukuru Allah jalla fi ula kwa wingi na kwa mapana na marefu. Bali kama hili halikutoshi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza, ameharamisha Muislam kufunga katika masiku haya. Yepi? Mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, ayamu tashriq. Kwa nini sikusema mwezi 10 siku ya Eid? Hata mtoto wa Nasari anajua siku ya Eid siyo siku ya kufunga na ni haramu kufunga. Katika Musnad ya Alimamu Ahmad hadithi nambari 10286 anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tasumu hadhihi al-ayyam, msithubutu kufunga haya masiku, ayamu tashriq, fa innaha, kwani haya masiku ayamu aklin, ni masiku ya kula, wa shurbin, na ni masiku ya kunywa, wa dhikrin lillah, na ni masiku ya kumdhukuru Allah Jalla fi'ula kwa wingi kabisa. Sheria dini yetu tukufu ya Uislamu imeharamisha kufunga katika ayamu tashriq. Chukulia leo mwezi 11 imeangukia Jumatatu, Jumatatu ambayo ndani yake pana funga ya sunna. Jumatatu ile ni haramu kufunga. Kwa nini? Shekhe, Jumatatu si sunna kufunga? Jawabu ndiyo. Jumatatu hii kufunga si sunna tena, bali ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu imeangukia mwezi 11 katika mwezi wa Dhulhijja, au imeangukia mwezi 12, au imeangukia mwezi 13. Na vivyo hivyo Alhamis ikiangukia mwezi 11, 12 na 13. Sheria Quran imemruhusu mtu mmoja tu kufunga haya masiku. Yupi huyu mtu? Ana habari gani huyu mtu? Wapi Qur'ani imesema huyu ruhusa kufunga? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، kwa mara nyingine tena ninarudi tena kwenu kukuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atupe ilmu na ufahamu katika dini yake, na sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, na tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Qur'ani tukufu imemruhusu mtu mmoja tu kufunga katika ayamu tashriq. Twende katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya nambari 196. Nachukua sehemu ya aya nambari 196. Nachukua sehemu ya aya. Qur'ani tukufu inasema: faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj, فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم. Haj, mahujaji waliokosa uwezo wa kuchinja, mahujaji waliokosa uwezo wa kuchinja kwa kile kitendo cha kutonacho cha kuchinjia, Qur'ani imemwekea sheria afunge siku 10 kufidia kukosa kuchinja katika ibada ya hija. Kisha Qur'ani ikatoa policy, Qur'ani ikatoa mwelekeo, ikatoa direction, ikasema siku 3 katika hizo 10 fungia pale pale ukiwa Makka.
7 ufungie ukirudi nyumbani. Huyo sasa mahujaji anaweza akaanza ibada yake akafunga katika ayamu tashriq, atakuwa na sheria yake maalumu na ana hukumu yake maalumu, kinyume na haji aliyekosa haji, mnyama wa kuchinja katika jumla ya ibada zake za haji, hakuna mwingine tena anayeruhusiwa kufunga katika ayamu tashriq mwezi 11, 12 na 13. Kama hili halikutoshi, njoo sasa nikupe hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 1998, hadithi ya Ummul Mu'minina Aisha na Abdullah ibn Umar. Wanasema nini? Wanasema hivi: lam yurakhas fi ayami at-tashriq an yasumna illa liman lam yajid alhadiya. Bwana Mtume hakutoa ruhusa mtu yoyote yule kufunga katika ayamu tashriq isipokuwa haji aliyekosa uwezo wa kuchinja, aliyekosa mnyama wa kuchinja. Anapaswa kwa mujibu wa aya nambari 196 katika Suratul Baqara afunge siku 10 kwa kufidia hilo, kwa kujazia hilo. Siku 3 atafungia huko huko Maka na 7 atakuja kufungia pindi atakaporudi nyumbani kwake. Waislamu, Idi hii inaitwa Idi kubwa. Kwa nini inaitwa Idi kubwa? Ingawa sisi tunasherehekea siku moja tu, lakini kiuhalisia Idi hii inaanza mwezi 10 mpaka mwezi 13, siku 3 hadi 4 Idi hii. Sikiliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuelezea sasa, anavyotuambia sasa kuhusiana na Idi hii katika hadithi aliyoipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 2419 na ameipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 773 na ameipokea Imamu Nasai kwa nambari 3004. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahri, na siku ya Idi ya kuchinja, wa ayamu tashriq, na masiku ya tashriq, mwezi 11, 12, 13, iduna ahla alislam. Haya masiku yote ni idi zetu sisi Waislamu. Siku ya Arafa Mtume ameiita ni idi ya Waislamu. Siku ya 10 ya Idi ya kuchinja akasema ni idi yetu Waislamu. Siku ya 11 akasema ni idi yetu ya Waislamu. Siku ya 12 akasema ni idi yetu Waislamu. 13 akasema ni idi yetu Waislamu. Na ndio maana ndugu zetu Unguja huko Zanzibar, idi hii ni siku 4, kwa sababu Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Uislamu ni dini nzuri sana. Uislamu ni dini ambayo haijaacha kitu. Ni dini iliyotuhimiza tule vilivyo vizuri. Baba, kama unacho, kama umejaliwa, usifanyie nafsi yako ubakhili. Hakuna, wamejisemea vijana watemeke, hakuna mwenye kaburi la mtu wa kula. Uislamu umeweka polisi, thuluthi moja katika tumbo lako ni ya chakula, thuluthi ya pili ni ya vinywaji, thuluthi ya tatu ni ya hewa. Ukijaza thuluthi zote msosi, ndo kuvimbiwa huko, na unaweza kupata madhara. Kuna watu wana uwezo, Lakini muda wote yeye anapiga ndefu tu kama kafunga. Kwa nini? Anakwambia future. Baba, future ni akhera, dunia ni mapito baba. Utakuja kuziacha, watoto wako watakuja kutumia vibaya. Sikiliza Bwana Mtume anasemaje, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Allah anapenda, Allah siku zote anapenda akimpa neema mja wake pindi neema zile anavyozitumia, pindi neema zile anapozitumia. Hamjawahi kuona watu wana uwezo lakini ana mashati ya viraka, suruali zimetoboka, vipi anajifanya zuhudi, mnyenyekevu mimi. Nani kakwambia ukiwa unacho vaa viraka? Viraka ni kwa dharura tu kwa wale wasio nacho. Allah atakuuliza juu ya neema zake. Nakumbuka miaka ya nyuma 10 na kitu au 20 nyuma huko, nilipokuwa na mimi bado ni bachelor, mtaa wa Yombo pale, kuna pahala palikuwa panauzwa magharibi pale chai, chapati, marage. Siku moja moja nilikuwa nikipita pale, napewa kisahani changu cha marage na chapati zangu mbili, na zikatakata na zitumbukiza sukari kidogo, mambo yanaenda. Tulikuwa tuna mtu ana uwezo, alikuwa wakati huo ana maduka si mangapi, naye tunapiga naye ile ile. Siku moja mtu mmoja akamchokoza, e bwana we, tangia nilikufahamu mimi sijawahi kukuona ukienda kwenye hoteli zile kubwa kubwa, angalau siku hiyo ukasikia hamu ya kula nyama. Akaanza kusema, bwana, mambo mengine ni ujana tu. Mimi nikamgeukia nikamwambia, kama Allah amekupa leo tunapiga chapati marage, siku nyingine nenda badilisha, nenda sehemu nyingine ukale, siku nyingine peleka kwa mke wako akakupikie vizuri, chinja mbuzi, chinja kondoo. Ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asikudanganye mzungu akakwambia kwamba nyama zinadhuru au kitu gani kinadhuru. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema chakula chochote kilichokuwa halali Allah akakihalalisha kwako Muislamu hakina madhara kwako, isipokuwa tu ukila kinyume na sheria ilivyoelekeza, hapo utapata madhara, si kwa sababu ya ile nyama, kwa sababu wewe mroho sana, umejaza utumbo wote mpaka sehemu ya maji, sehemu ya hewa, mpaka umevimbiwa. Hapo utapata madhara kwa sababu ya kile kiwango umekizidisha. Lakini haiwezekani Allah aseme kulu. Hebu sikiza Allah anasemaje kwenye Suratul Araf, kulu washrabu, kulu washrabu wala tusrifu, kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kuleni, kunyweni na wala msifanye israfu, msichupe mipaka. Hakika ya Allah hapendi wale wenye kufanya israfu. Akasema tena katika Suratul Baqara, kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Kuleni katika vile vizuri vizuri shekhe tulivyowaruzuku. Kuna watu ni mabakhili kiasi ambacho nafsi yake anaionea ubakhili. Watoto wake wanavaa viatu mpaka sehemu za nyayo zinaanza kutoboka. Sasa bana baba, bado bado, peleka kwa shushaini ashone kidogo tu. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Bwana Mtume anasema Allah ni mzuri bwana na anapenda uzuri. Kadri Allah atakavyokuruzuku, tumia neema ya Allah vizuri. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, iko siku mtakuja kuulizwa.
Juma, masiku yako ni matatu tu, ayamuka thalatha, masiku yako ni matatu tu. Ams, jana, qad madha wantaha walan yauda abada, jana yako imekwisha pita, imekwisha isha, haitojirudia tena. Walyaum, na leo, leo ulionayo ni siku yako, faghtanim minhu, itumie vizuri siku yako katika kufanya kheri, kufanya ibada, ifurahishe nafsi yako. Inna linafsika alaika haqqa, nafsi yako ina haki juu yako. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Siku yako ya tatu ni kesho. Wa ghadan la tadri satablughuhu am la, na kesho hujui kama kesho utafika au la. Waislamu, Uislamu umeruhusu Muislamu kufurahi, kustarehe. Naam, Uislamu umeruhusu kustarehe, lakini starehe ya aina gani? Kula vizuri ni starehe, kunywa vizuri ni starehe, kuwatoa watoto wako out maeneo yaliyo sawasawa, sio maeneo ya shubha, ni starehe na yafaa. Handhala, sahaba mkubwa Handhala, alipofariki sahaba huyu, mwili wake umekoshwa na malaika. Binadamu wanakosha mwili, Bwana Mtume wahi inamteremkia Handhala, mwili wake unakoshwa na malaika. Mtu wa kawaida huyu, malaika wanaingilia kati, wanakosha mwili wa mtu mkubwa kama huyo. Alikuwa mcha Mungu kupita maelezo, mtu wa ibada kupita maelezo, mtu wa zuhdi kupita maelezo. Mtume alipoona Handhala amekuwa too much, anajikhini mpaka nafsi yake, hana mapumziko, nafsi haipumzishi, ni ibada tu, ni mchaka mchaka kwenye khairati tu. Akamwambia saa fa saa ya Handhala, e Handhala, gawa taimu zako. Sio taimu zote ni ibada tu, sio taimu zote ni kazi tu, sio taimu zote ni mchaka mchaka tu. Taimu nyingine ifurahishe nafsi yako na uipumzishe. Huu ndio Uislamu. Sisi tumo ndani ya ayamu tashriq, na ayamu tashriq yamekwisha anza Alhamis jana, yamekwisha anza Juma, yameanza Alhamis jana ya mwezi 11. Leo Ijumaa ni 12, na kesho Jumamosi ayamu tashriq zitakwisha, kuonyesha kwamba ni masiku ya kula, kunywa na kumdhukuru Allah. Hata sisi wachinjaji tumeambiwa muda wa kuchinja ni mara baada ya kuswali kwako swala ya Idi mpaka siku tatu za mbele. Umekosa mnyama wa kuchinja leo, umezifumania, kanunue mbuzi mchinje hata jioni, hakuna tatizo, uko ndani ya muda wa kisheria ya kuchinja. Hata kesho chinja kabla muda haujatoka. Ndio maana hii ikaitwa ni Idi kubwa, na masiku yote ni furaha na ni Idi kwa Waislamu. Pamoja na hayo, nihitimishe niseme ya kuwa ni masiku ya kumtaja Allah kwa wingi kabisa. Bahati mbaya wengi wetu takbira tunasoma pale tu kwenye musalla wa Idi, tukitoka hapo kila mmoja na zake. Tunapaswa muda wote, saa zote, ukiwa kwenye foleni la barabarani, ukiwa benki, ukiwa ofisini kwako, ukiwa kwenye gari lako, ukiwa sokoni, popote pale, paaza sauti yako katika kumtaja na kumdhukuru Allah jalla fi ula. Katika Suratul Baqara aya nambari 203 Allah anasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mdhukuruni Allah, mtajeni Allah katika masiku yenye kuhisabika, yani mwezi 11, 12, 13, ayamu tashriq. Akamwambia mahujaji, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha Mkimaliza ibada ya haji, mkamiminika, mkamaliza ibada zenu za haji, sasa mnaondoka zenu kutoka katika sehemu za hija. Fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum, mtajeni Allah kama vile mnavyotaja baba zenu. Mtoto leo akizaliwa, anapoanza kuwa mkubwa, anaanza na neno la baba, ba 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 ba. Allah anasema nitajeni kwa wingi kuliko hata mnavyotaja majina ya baba zenu, na zaidi ya hivyo mnavyotaja baba zenu. Kwa hiyo takbira ziendelee. Ukitoka hapa piga takbira, na sio lazima tuishie kutaja takbira msikitini. Wengi katika ulamau ahli sunna wal jamaa wanasema takbira ya pamoja msikitini haikuthibiti. Sisi imama akishatuimbisha tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tunaitikia. Tukimaliza hapa kila mmoja na zake. Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas wanafanya fujo mpaka masokoni, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Unaogopa nini shekhe? Sema Allahu akbar. Mwenye kuumia na aumie, na mwenye kufa na afe, asiyetaka kusikiliza jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masiku ya kula kwa wingi na ni kunywa kwa wingi vilivyo vya halali, na vile vile kumdhukuru Allah kwa wingi. Na muomba Allah kwa jina lake la Allah na Ar-Rahman ayarejeshe haya masiku kwetu mwakani na mwakani, sinina adida wa azminatan madida. Allahumma a'id alaina Arafa sinina adida wa azminatan madida. Allahumma a'id alaina Eid al-Adha sinina adida wa azminatan madida. Allahumma a'id alaina ayyam at-tashriq sinina adida wa azminatan madida. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.